Enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Manake unaenenda katika sheria ya Roho. Unapoenenda katika sheria ya Roho, kwa sababu Roho mwenyewe ndiye mwenye wa nguvu wa kuweza kuitiisha hiyo dhambi inayopiga kelele ndani yako. Ndio maana Mungu alipoona haiwezekani mwanadamu kuishinda dhambi mwenyewe, anahitaji msaada. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo kuja. Alihukumu mauti kwa mwili wake. Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa mwili wa dhambi ili aihukumu dhambi kwa mwili wake, ili wewe na mimi dhambi sipate nafasi ndani yetu, kwa kumruhusu Roho wake akae ndani yako. Maana kuna mwanadamu anayeweza kuishinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, kwa akili zake mwenyewe, pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana ni hatari sana kumpuzia Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna maana Mungu kumwachilia Roho Mtakatifu, kwa sababu anajua kwa akili zako, kwa nguvu zako, jitahidi usiku na mchana, huwezi kuikimbia hiyo sheria. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu atawale moyo wako. Roho wa Mungu atawale ndani yako. Anapotawala ndani yako, ndiye yeye sasa anaiendesha ile sheria ya Roho wa uzima ndani yako. Dhambi inakosa nguvu. Ndio maana sasa unaanza kuichukia dhambi, unaanza kutenda mema, unaanza kuchukia maovu, unaanza kutenda haki, kwa sababu aliyeingia ndani yako sasa, anayekontrol roho yako na maisha yako ni Roho wa uzima, anayependa haki, anayependa mazuri, anayependa mambo mema. Kwa hiyo kwa Mkristo, hata yule asiyeokoka, uweze kujitahidi mwenyewe kushinda dhambi, haiwezekani. Ndio maana Mungu akaona haiwezekani kwa mwanadamu, anahitaji msaada. Maana alipoleta sheria ya Torati, Torati ilishindwa. Haleluya. Ndio maana Yeremia 31:31 anasema, tazama siku zitakuja nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kama agano lile nililofanya baba zao nilipowashika mkono kutoka Misri, kwa sababu walilivunja. Manake ni ile sheria, ile amri ambayo Musa alichukua, hawakwenda kwenye hizo sheria. Anasema tazama sasa siku zinakuja ambao sheria zangu hazitakuwa katika damu na nyama, nitaziandika katika mioyo yao. Watafundishana mjue Bwana, kila mmoja atanijua. Manake Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, yeye atakufundisha. Bwana, nguo uliyovaa leo haileti utukufu unapoenda kanisani, hahitaji mchungaji akuhubirie. Roho wa Mungu ndani yako atakuhubiria kwanza nyumbani, hiko unachokifanya sio sahihi. Hahitaji mchungaji atembee na wewe kwenye daladala, atembee na wewe ofisini. Yuko Roho wa Mungu ambaye Mungu amemwachilia, ambaye yeye anaiendesha sheria ya Mungu na mapenzi ya Mungu ndani ya mwanadamu. Hata wewe usiyeokoka usijaribu kuishinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe, haiwezekani. Unamhitaji Yesu. Sheria ya Roho wa uzima ikiingia ndani yako, utauchukia ulevi, utaichukia dhambi, kwa sababu Roho wa uzima, Roho wa Yesu Kristo anapingana na dhambi na uovu. Kwa hiyo tunashinda dhambi, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ni kwa sababu kuna Roho wa Mungu yuko ndani yetu anayetufundisha kukataa mabaya. Mimi sitatembea na wewe mahali kokote, mimi sitatembea na wewe nyumbani kwako kwenda ofisini, lakini Roho wa Mungu unapomruhusu akae naye, atatembea na wewe kwenye daladala, atatembea na wewe kazini, atatembea na wewe shambani, kokote unakosafiri Roho wa Mungu yuko na wewe. Kama kuna mtu anakushawishi kwenye uovu, Roho wa Mungu anapiga kelele, anasema mwanangu, unachokifanya sio mapenzi ya Mungu, achana na hiki kitu. Ndio maana anasema ya kwamba sheria yangu nitaziandika ndani ya mioyo yao. Manake Roho wa Mungu mwenyewe atachukua nafasi ndani yetu na kuanza kutufundisha mapenzi ya Mungu ni yapi. Mungu sio mjinga kumwachilia Roho Mtakatifu. Akasema ninaenda kwa Baba, ninamuomba Baba waletee msaidizi mwingine ili akae nanyi. Alijua. Lakini kibaya, watu tunamdharau Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye anayefanya mimi na wewe tukashinda mambo ambayo tulikuwa hatuyawezi kuyashinda.
Jesus Christ loves you.